Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Na leo kwenye exclusive interview niko na Nandy wa Camp. Leo nakuletea update kuhusiana na Nandy wa Camp. Atatuambia nini Nandy leo? Tumfahamu Nandy. Nandy ni nani? Nandy atatuambia kuhusiana na tetesi zote zinazoendelea kitaani na video zote, au sio bana? Leo anakwenda kutuweka uwazi bana, au sio?
Eh,
Mambo vipi?
poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwanza Nandy umependeza na unazidi kuwa mzuri,
Asante, kawaida yangu. Kawaida yangu.
au sio?
Mm.
Naona kila muda waga ni tabasamu
Muda wote.
hivi. Tabasamu kwa Nandy inatuambia nini sisi?
Ah, mimi si unajua kila mtu, yani kila muda mimi huwa nacheka. Eh, kila muda natabasamu. Simnunii mtu.
Au sio?
Eh.
Hivi tukimwona Nandy siku moja kanuna au kakunja sura, tufikirie kitu gani kimetokea?
Yaani ufikirie kuna kitu kibaya kimejitokeza. Yeah.
Au sio? Embe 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 sana. Jembe embe hivyo vinaashiria nini hivyo?
Mm. Ah.
Ah?
Mm?
Jembe vinahusiana nini hivyo?
Mi nakula tu.
Unakula tu. Kwa wasiyemjua Nandy, Nandy sasa hivi ameolewa au yupo single?
Mi sijaolewa.
Upo single?
Ah, oh, super single.
Au upo single?
Nakuaje single kwanza?
Sasa hivi una mtu au sio?
Mm.
Unaweza kutuambia jamaa anayemiliki mali sasa hivi?
Hamna, siwezi nikamweka public.
Kwa nini?
Mlizoea kila mpenzi wangu namweka public, mnamfahamu, ila kwa huyu.
Wa mwisho kumfahamu alikuwa ni Nazda Boy. Vipi kusema mahusiano yako na Nazda amesha wapi?
Mimi na Nazda hatukuwa kwenye mahusiano.
Okay. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na leo ni full story na Nandy wa Camp atakwenda kutuambia mambo baadhi, kutuweka clear kuhusiana na tetesi zinazoendelea kitaani, au sio bana? Kwanza kabisa kabla hatujafika huko, tuzungumzie kwanza mziki wa kaka yake ambaye ni Nyagdi. Vipi kwanza, unaonaje mziki wa kaka yako kwa sasa hivi?
Mimi mziki wa kakaangu naona unaenda vizuri. Ya, naona unaenda vizuri na anazidi kukaza kaza ya.
Anazidi kukaza.
Mm.
Unaonaje mwaka jana na mwaka huu?
Bora mwaka huu naona yani wamezidi kabisa.
Ukipewa nafasi ya kumshauri kaka yako unaweza kumshauri nini?
Mm? Mimi cha kumshauri apambane na mziki, azidi kupambana, ni kipaji kama kipaji cha baba yake. Azidi kupambana mpaka afikie ambapo baba yake aliishia.
Ako hichi hapa ni cha familia, au sio?
Yeah. Mm.
Kweli kabisa, mtoto wa nyoka nyoka. Nakubali sana. Bana Nandy, tumeona videos ambazo zimesambaa mtandaoni, na kwa mujibu wa watu wanakutaji wewe kuwa ni wewe ule. Unatuambiaje kuhusiana na hizo kauli na kuhusiana na hizo tetesi zikoje yani?
Mimi kwanza sivijui.
Haujui.
Mm.
Lakini baadhi ya watu wanasema kuwa ni Nandy wa Camp.
Haya, ongea huko, mimi sijui na wala sijaona.
Ulizipokeaje taarifa hizi kwanza?
Nilizipokea vibaya tu.
Lakini video zenyewe ushaziona.
Bado.
Labda una shauku ya kuziona?
Mm?
Shauku ya kuziona.
Sina.
Kwa nini?
Sina tu.
Okay.
Mm.
Labda mtu wa kwanza kukwambia kuwa sijui Nandy hivi kwa hivi kwa hivi alikuwa ni nani?
Sikumbuki. Mm. Sikumbuki.
Yeah, na ilikuwa affect kiasi gani baada ya kitaa, yani mtaani, kujulikana kuwa ni Nandy? Ilikuwa affect kiasi gani? Yaani yeah, ilikuwa affect kiasi gani?
Unajua watu ambao wananifahamu hawawezi wakanisahau. Yaani hata nifanye tukio gani hawawezi wakanisahau.
Nani?
Yeah.
Yeah, cause nyumbani vipi? Ilikuwaje?
Nyumbani hawawezi wakanichukulia vizuri. Lazima nichukulie vibaya na wanichukulie hatua.
Kwa wamekuchukulia hatua ilikuwaje?
Sinajali familia tu. Mimi sio wa kwanza na wala sio wa mwisho.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ilitokea kama ajali tu, au sio?
Kama ajali tu.
Na ilikuwaje mpaka ukatoa kitu kama kile?
Unajua yule mimi alikuwa mpenzi wangu. Alikuwa mpenzi wangu. Na tena nilikuwa namwamini sana.
Alikuwa mpenzi wako na ulikuwa unamwamini sana. Alikuwa anaishi wapi?
Toka Marekani.
Yupo Marekani. Labda unahisi ni kitu gani kilitokea mpaka yeye akaamua kuachia zile video?
Sio yeye, kuna mtu ameachia.
Kuna mtu ameachia.
Na huyo mtu alikuwa ananitongoza mimi nikaachana naye.
Akaachana naye.
Sasa nahisi hapo kuna ile hasira ilituma mpaka aende na nafanya hivyo.
Yeah. Unahisi mpenzi wako mpaka amuoneshe rafiki yake, ni rafiki yake huyo ambaye aliachia hizo video? Ni nani wake?
Kuna mtu alikuwa anamuonesha. Sasa huyo mtu kumbe alikuwa na rekodi.
Okay.
Sasa si ndo kuna siku alikuwa amelewa. Yuko hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Alikuwa amelewa. Sasa kuna huyo mkaka huyo akaja, naomba nisaidie simu yako, kuna nyimbo nataka nijirushie, nimesikia nyimbo nzuri mo nimezipenda. Ndio akachukua ile simu kwenda nakagua, akakuta ile video, ndio akachukua ya kwangu na Amira, akaanza kusambazia watu.
Okay. Oh, akachukua ya kwako na ya Sister Mira. Aha. Labda after hiyo tukio uliongea na mpenzi wako?
Niliongea naye
Yakakwambiaje?
sema mimi nilimtukana sana tu na nikamwambia wewe ni mjinga, haiwezekani vitu kama vilikuwa vinakuasha nini kwenye simu yako mpaka uende namuonyesha mimi.
Ulimchamba yani.
Ya, nilimtukana sana na mpaka sasa hivi mimi siongee naye, aone posti zangu na posti, akicomment mimi siangalia hata, ananipigia simu sipokee.
Okay.
Anajaribu kuniweka vizuri eti sijui Nandy sio mimi hivi, usinichukulie hivyo, sijui nini na nini, mimi sitaki tena shobo. Na hisi juzi juzi dada yake naye amepostiwa. Ni kitu ambacho nimefurahi sana, nilikuwa nakiomba sana.
Dada yake. Wow.
Na Mungu amesikiliza maombi yangu.
Kwa hiyo ilikuwa ni kilio chako.
Kilio changu.
Ah?
Haiwezekani familia yangu tu izalilike na wao pia. Yeah.
Kwa hiyo kwanza turudi kwanza nyuma kidogo. Ulivyofanya hiyo kitu hiyo, ulikuwa umedhamiria au ilikuwa kama sijui kwa mkazo fulani? Au ni vile tu mlikuwa mnaaminiana ukaamua kwanza tu share kwanza leo, tunajua leo siku isiende vibaya.
Tulikuwa tunaaminiana. Nilikuwa namwamini.
Okay.
Yeah. Sijui kama yeye alikuwa ananiamini, ila mimi nilikuwa namwamini.
Amevunja uaminifu wako.
Uaminifu wangu hata watu waongee, mimi sio wa kwanza kufanyiwa hivyo. Ni watu wengi sana. Mimi sio wa 10, sio wa 200, ni watu wengi sana yani, na mimi sio wa mwisho kufanyiwa hivyo. Yaani ni kitu cha kawaida tu, vitaongeleka. Najua sasa hivi vimepungua pungua. Na wengine mpaka sasa hivi wananiambia eti sirudi camp, narudi soon, narudi.
Yeah. Mpaka watu wanasema kuwa mpaka umeescape, umekimbia nyumbani.
Sijakimbia. Kwanza hayo mambo alinikuta niko huku, nilikuwa nishakuwa na mwezi.
Okay. Kwa hiyo ukukimbia kabisa.
Sijakimbia na wala singekimbia.
Ulikuwa umepoa zako huku huna habari kabisa. Yeah. Labda ukipata muda wa kumshauri au ukipata chance, nafasi ya kumshauri kipenzi chako, unaweza kumwambia nini?
Sio kipenzi changu.
Ah, ex. Ah, lakini mlikuwa mnapendana sana.
Tulikuwa tunapendana.
Yeah. Labda ukipata nafasi kama ya kumshauri, unamshauri nini?
Cha kumshauri tu naweza nikamwambia aache mambo yale, yuko na vitu kwenye simu yake afu vinakaa vinamuwashawasha, yaani kama atoetoe hivi, aache hiyo tabia, na kama ndo anafanyaga kwa kila mwanamke hivyo sio vizuri. Mi ndo naweza nikamshauri hivyo, anaweza akamletea shida tu.
Okay. Kwa unamshauri kuwa inaweza kumletea shida. Vipi kuhusiana na wale wengine ambao huwaga wanaposti wanawake, yani kuachia video zao, unawashauri nini pia?
Wote na washauri hivyo hivyo tu, waache mambo ya kupostiana.
Nakuta mtu wako anafanya hivyo, anakuamini wewe, unaenda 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 unamwaibisha. Hata kama mmegombana vipi, unakaushia tu.
Okay. Swali moja ya kichokozi, tunajua Amos Kambi ni mtu wa uchokozi. Labda ilikuwa mlikuwa kwenye moment gani mpaka eh?
Mpaka ujue. Ya kawaida tu.
Kwa kawaida. Alikuwa ile oh jamani, jamani mimi mwenzio jamani. Unajua tena mimi jamani.
Hapana.
Au sio? Okay, sawa. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka Fojina hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Kama huja subscribe, fanya kama subscribe, ku like na ku comment upate new update kutoka kwetu, au sio bana? Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Kwengine huwezi kupata vitu kama hivi, lakini hapa unapata update zote kali na mpya kabisa ambazo zimetrend mjini, au sio bana? Yeah. Pia ningependa kufahamu kuhusiana na anasema alichukua ya kwako na Yamira pia. Ya Yamira ilikuwaje mpaka ikawa kwenye simu ya mchumba wako ya ex boyfriend wako?
Mi sijui. Sijui.
Labda mlikuwa
Sijui kama alikuwa anamtongoza, sijui.
Yeah. Na chengine ni nukuu maneno ya mashabiki wanasema kuwa uliweza kuposti vile kulingana sijui na maokoto. Hizo taarifa zikoje au kwako ikoje?
Sio maokoto. Sio maokoto. Kuna watu wangapi wananitumia hela eti mpaka niende na washo kufanya hivyo kwa sababu ya maokoto?
Mlikuwa mnaaminiana na mnapendana mpaka sasa hivi
Sio mpaka sasa hivi.
upendo umekata, penzi limevuja tena, au sio?
Yamekata. Na watu wengine shangaa, watu wengine wananipigia simu, sijui mbona wanakuongelea wewe sana tu, na waliposti watu kama watatu hivi wanakuongelea wewe sana, sijui Casco, Kizoboi, nani, na kuna mdada fulani ndio aliniongelea na
Kizoboy pia alicomment kuhusiana na hiyo picha, hiyo video. Hajafurahishwa kwa kweli.
aliniongelea naye, sijui TVN kwanza ndo alimuoja. Mimi nikamwambia si unajua, na watu wengine wanasema si unajua mimi ni mtu maarufu kuwazidi, inabidi waniongelee hivyo tu na watazidi kuniongelea.
Yeah. Au sio? Hiyo ndo Nandy wa Camp bana.
Mimi ndo Nandy wa Camp, wengine watoto machao.
Yeah. Au sio? Nakubali sana. Nakubali sana, sikupingi. Toto zuri, toto cute. Bembe cute hilo. Au sio? Nakubali sana. Lakini Nandy wa Camp anaonekana kujiamini sana. Vipi, kujiamini kwako kunatokana na nini?
Mwanamke inabidi ajiamini. Haiwezekani mwanamke awe kinyonge kinyonge sana vile. Inabidi unajiamini.
Au sio? Nakubali sana, sikupingi.
Mimi najiamini.
Davis. Okay. Ningependa uambie mashabiki neno lolote kuhusiana na hizi tetesi, na cha pili kuhusiana na muziki wa kakako, na cha tatu kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV Online.
Mimi cha kuambia kwanza mashabiki, mimi cha kuambia wasinichukulie mimi vibaya na wasinichukie kwa vitu ambavyo vilitokea nyuma hapo, wasije wakanichukia kwa sababu ya hivyo vitu. Mimi nawapenda sana na nitazidi kuwapenda. Yaani vitu vya kawaida tu, mimi sio wa kwanza na wala sitabaki kuwa wa mwisho. Na watu wa mashabiki wa kakaangu, naweza nikamwambia wazidi kumfuatilia kakaangu. Yeah, wazidi kufuatilia kazi zake, na mashabiki wa Alexander TV wazidi kufuatilia TV yetu pendwa.
Au sio?
Hakunaga TV nyingine kempu tofauti na hii TV kubwa sana hii.
Yeah. Au sio?
Yes.
Wow, au sio? For professional update, mimi naitwa Amos Kambi aka for jina leo ilikuwa ni full story na Nandy wa Camp. Nafikiri aliweza kufunguka leo mengi kuhusiana na tetesi au trending zinazoendelea kitaani. So nafikiri hapo umeweza kupata ukweli yote kutoka kwa Nandy wa Camp mwenyewe, au sio? Kwa wale waliomisi Amos Kambi, Amos Kambi bado nipo bana. Amos Kambi nipo kwa ajili ya mashabiki ya Alexander TV, nipo kwa ajili ya umma, au sio bana? Na soon tu mtaweza kuniona kwenye screen za Alexander TV once again, au sio bana? Na sina la ziada mpaka hapo, bye bye.
Alexander TV for professional update.